Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki katika siku hii ya leo nzuri kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kukumbuka muda wote unapotoka nyumbani, na muda huu bila shaka utakuwa unajiandaa kurudi nyumbani, lakini labda pia umeshafika nyumbani, jikumbushe kufuata sheria na taratibu za nchi, kwa sababu huo ndo msingi. Kutokujua sheria sio kigezo wewe kuvunja sheria yoyote ile. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Tunakulika hapa kukufahamisha na kukupa elimu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika mahakama hapa Tanzania, lakini pia zile sheria mbalimbali ambazo zinaeleza pia una nafasi ya kuzifahamu hapa. Kama hauelewi, hautosita ama hatutosita kupokea simu yako na kuuliza maswali yako ama kutoa maoni yoyote kuhusiana na kipindi hiki ambacho kinaendelea kulingana na ile mada husika. Pia tutakuruhusu ufanye hivyo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, lakini pale Instagram ni ITV Tanzania. Kupitia Twitter pia tupo, tumesheheni pale kwa jina la @ITV Tanzania. Tufuatilie mubashara kupitia YouTube account yetu pia kwa jina la ITV Tanzania. Tunapatikana kule vile vile, lakini pia katika YouTube account yetu pale kuna eneo pale chini la kuweka maoni yako. Unaruhusiwa kuweka maoni yako, swali, maoni, na mimi nitapita nayo pale kuona ni kwa nini ama ni kwa kivipi umetuandikia kuhusiana na kile ambacho tunajadili katika siku hii ya leo. Leo tunajadili jambo muhimu sana. Tunajadili kuhusiana na swala zima la kanuni na taratibu za uwekwaji kizuizini mfungwa wa madai. Kanuni na taratibu za uwekwaji kizuizini mfungwa wa madai. Tafahamu hapa wafungwa wa madai ni wakina nani, lakini taratibu zake za uwekwaji kizuizini na huko kizuizini pia ni wapi. Yote utafahamu hapa, na pia utapata nafasi kama ambavyo nimekuambia ya kuuliza maswali. Na katika kulijadili hili basi niko na Mheshimiwa Elimo Masawe ambaye yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu. Niko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kulizungumza hili kwa kina kabisa. Mheshimiwa Elimo, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo ni salama, tunamshukuru Mungu, tuko salama, njema kabisa, tuko vizuri kabisa, tunaendelea kuwahudumia Watanzania, au ndio waajiri wetu.
Za siku mbili tatu. Mahakama huko mambo yanakwenda vizuri?
Kwa hiyo tunaendelea kuwapa huduma wanavyostahili.
Sawa sawa. Sisi tuna furaha sana kujumuika na wewe hapa katika hii mada ambayo leo ni muhimu sana kujadili kuhusiana na swala zima la kanuni na taratibu za uwekwaji kizuizini mfungwa wa madai, ndio ambalo limetuleta hapa kujadili kabisa. Lakini kabla tujaendelea vizuri kabisa, nini maana ya uwekwaji kizuizini? Maana niliona masuala ya kizuizini sasa najua kuna jela na mahabusu. Na huwa nasikia kuhusiana na amewekwa kizuizini, lakini tafsiri ya kizuizini ni ipi tofauti na ile ambayo huwa tunaisikia? Karibu sana.
Kumweka mtu kizuizini ni kumzuia mtu uhuru wake. Hata hapa uliko tunaweza kuwekwa kizuizini, tukapewa amri ya kutokutoka humu ndani, tayari ni kizuizini.
Hapa hapa ITV. Ah, sawa sawa.
Sasa linapokuja kwenye suala la tunalozungumzia leo la mfungwa wa madai, kwa utaratibu na utamaduni wa kawaida mdaiwa hafungwi. Ndio utaratibu wa kawaida kabisa kwenye sheria za nchi, mdaiwa hafungwi.
Mdaiwa hafungwi.
Yes, isipokuwa pale tu ambapo mahakama baada ya kusikiliza kesi dhidi yake imekubaliana na madai ya mdai kwa kiwango kile ambacho mdai amethibitisha madai yake na kumwamuru mdaiwa alipe, na baada ya kuamriwa alipe hajalipa, na namna nyingine zozote za kumlazimisha alipe zimeshindikana, na yule mdai anairidhisha mahakama kwamba mdaiwa ana uwezo wa kulipa, ila kwa sababu ya nia ovu amekataa kulipa, na hakuna namna nyingine ya kupata mali zake zikamatwe ziuzwe ili kufidia hilo deni, basi anaomba huyu mtu awekwe kizuizini. Maana yake akamatwe, mdai ndio anaomba mdaiwa awekwe kizuizini.
Yule mdai ndo anaomba awekwe kizuizini. Ndiyo.
Maana yake akamatwe na amriwe kukaa magereza kwa kipindi kisichozidi miezi 6 ama mpaka atakapolipa deni. Ndio maana ya mfungwa wa madai.
Sasa kwa nini tunamuita mfungwa wakati mdaiwa hafungwi?
Okay. Sasa hapa tunamuita ni mfungwa, sio tu mfungwa, mfungwa wa madai.
Mfungwa wa madai. Kwa nini tunamuita mfungwa? Na tafsiri ya mfungwa ni mtu ambaye
Tayari ameshahukumiwa kufungwa. Na hapa huyu pia atapewa amri ya kifungo. Lakini kifungo chake ni tofauti na kifungo cha mtu aliyefanya kosa la jinai. Kifungo chake huyu mahakama itaamuru aishi gerezani kwa kipindi kisichozidi miezi 6 ama mpaka pale siku atakapolipa deni lile ndani ya hii miezi 6. Anaweza akaamriwa apelekwe gerezani leo, Kesho ndugu zake wakalipa hilo deni, anaachiwa.
Sawa sawa. Na labda turejee nyuma zaidi, Mheshimiwa Elimo, kwa maana ya kwamba mfungwa madai anatokana na kesi za madai.
Yes.
Ya maana kuna kesi za madai na kesi za jinai.
Za jinai.
Turudi nyuma kabisa ili mtazamaji wetu atuelewe vizuri. Turudi nyuma kwa kuanzia huyu mfungwa madai alipopatikana. Alipatikana kwamba amefanya kosa huku. Kosa la namna gani ambalo lamweka katika kesi za madai ili tuelewane vizuri?
Anakuwa hajafanya kosa, kwa maana ya kosa kwenye jinai ukisema kosa, huyu mtu ni mhalifu.
Ndio.
Kesi za madai ni kesi baina ya mtu na mtu. Za jinai ni baina ya jamhuri na mtu mhalifu. Kesi za madai ni pale ambapo watu wawili ama wamefanya biashara, halafu mmoja akashindwa kutekeleza wajibu wake kwenye biashara, mwingine anafungua madai ya kumtaka mahakama ione kwamba kwa kutokutekeleza wajibu huyu bwana amesababisha hasara fulani, na imwamuru sasa aifidie ile hasara. Kwa mfano, umefanya kazi na umefanya biashara na mtu hapa ITV, amekuja mtu akasema nataka kipindi changu kirushwe, ni cha matangazo ya biashara. Hamkukirusha, ni mfano tu, hamna tabia hiyo.
Kwa mfano. Kwa sababu tunarushaga.
Hamkukirusha, anafungua kesi ya madai kutaka mahakama kwanza imrudishe fedha labda pengine alizokuwa amewapa, lakini mumpe fidia ya hasara aliyoipata kwa tangazo lake kutokuruka hewani.
Ndio.
Na mahakama ikaridhia madai yake, ikaamuru sasa nyinyi ITV mlipe.
Sawa sawa.
Tayari hapo sasa huyu mtu ana kitu kinaitwa tuzo ya mahakama.
Huyo mdai.
Tuzo ya mahakama maana yake ni ile amri ya kulipa inayotaja na kiwango kinachopaswa kulipa. Kwa sababu unaweza kwenda mahakamani unadai milioni 100, mahakama ikisikiliza ushahidi ikagundua dai lako halisi ni milioni 20. Itaamuru mdaiwa akulipe milioni 20. Kwa hiyo tuzo ya mahakama itakuwa ni ile milioni 20. Baada ya hiyo hukumu ya mahakama na ukapewa ile tuzo na muda wa kukata rufaa umekwisha, huyu mdaiwa hajakata rufaa. Mdai sasa ana haki ya kurudi mahakamani kuiomba mahakama msaada wa kumlazimisha huyu bwana alipe lile deni ambalo bado hajalipa na mahakama imemwamuru.
Sawa sawa.
Sasa anapoleta haya maombi, lazima alete maombi na kuiomba mahakama kwamba msaada anaotaka anaiomba mahakama ifanye nini dhidi ya mdaiwa. Anaweza akaomba mahakama akaja akazitaja mali za mdaiwa mahakamani zinazokamatika, akiomba mahakama izikamate hizo mali na kuamuru ziuzwe. Mahakama ikiridhia itatoa amri ya kukamatwa hizo mali, na hapo ndipo wale mnaowasikia wanaitwa madalali wa mahakama wanakoanzia. Mahakama itamwamuru dalali wa mahakama kukamata hizo mali. Endapo huyu bwana amegundua kwamba huyu sasa pamoja na kwamba ana uwezo wa kulipa, lakini hana mali inayoweza kukamatika kwa wakati huo. Pengine kuna watu wana tabia, anajua kabisa hii kesi ninayoenda nayo mwisho wa siku nitaamriwa kumlipa huyu bwana, lakini kwa sababu ya nia yake ovu anahakikisha mpaka siku kesi inaisha, ama mpaka siku huyu mtu anapeleka maombi ya kukaza hukumu ya kuiomba mahakama sasa imsimamie alipe, anakuwa ameshazihamisha mali zake zote, ama amehamisha umiliki au amezihamisha mali kama mali kwenda sehemu ambazo hazitaonekana tena. Sasa huyu mdai akija mahakamani akairidhisha mahakama kwamba huyu bwana uwezo wa kulipa anao, ila kwa sababu ya nia ovu hataki kulipa. Kwa hiyo ninaiomba mahakama iamuru huyu mtu akae kizuizini mpaka atakapolipa deni. Sasa huyu ndio mfungwa wa madai.
Kwa hiyo pale ambapo anakaa kizuizini sio atupaiti jela.
Ni magereza mle mle, magereza mle mle.
Magereza, sio mahabusu, sio huko kituo cha polisi.
Hapana, kituo cha polisi hakiwapokei watu wana mashauri ya madai. Ataamriwa kwenda kule gerezani kwa utaratibu ambao nitaueleza hapa wakati tunazungumza.
Sawa sawa.
Yes.
Na huku kwenda gerezani ni kwa sababu amekaidi kulipa.
Yes, ameonyesha nia ovu ya kutokutaka kulipa fedha pamoja na kwamba uwezo wa kulipa anao.
Uwezo wa kulipa nao.
Ndio.
Mahakama inajiridhishaje? Mbali na kwamba yule mdai anakuwa anamwambia kwamba huyu ana uwezo wa kulipa, mahakama inajiridhisha vipi kweli huyu mtu ana uwezo wa kulipa?
Sasa kwa sababu maombi haya yanakuwa yameletwa na mdai wa hizi fedha au kiwango fulani cha fedha, yeye ndo ana wajibu wa kuiambia mahakama uwezo wa huyu bwana kulipa, huyu mdaiwa ndio mwenye wajibu huu wa kuiridhisha mahakama kwamba ana wajibu wa kulipa. Kwa hiyo lazima alete ushahidi kwamba huyu mtu ana uwezo wa kulipa, lakini amefanya mbinu za kuwezesha mali zake zisipatikane popote ili kutokulipa deni hili. Kwa hiyo ana nia ovu ya kutokutaka kulipa hizi fedha. Kwa hiyo mahakama itachuja ule ushahidi, ikijiridhisha kwamba ni kweli ana uwezo wa kulipa, itaamuru aende gerezani.
Itamuamuru aende gerezani.
Itaamuru aende gerezani.
Na huo muda wa kwenda gerezani sio muda ambao ni maalum mpaka pale atakapokubali kulipa.
Ni muda usiozidi miezi 6. Ni muda usiozidi miezi 6. Lakini sasa ili mahakama sasa iamuru hivyo, ndio hilo la kwanza nimesema lazima kwanza kuwepo na amri ama tuzo ya mahakama inayompa haki ya kiwango fulani cha fedha huyu mdai. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mdai lazima awe amepeleka maombi mahakamani ya kukaza hukumu. Kwa Kiingereza wanaita execution, ya kukaza hukumu. Na katika maombi yake ya kukaza hukumu anaiomba mahakama iamuru huyu mdaiwa akae magereza mpaka akamatwe na kukaa magereza mpaka atakapolipa hilo deni. Na mahakama ikipokea haya maombi, inachopaswa sasa kufanya cha kwanza ni kumpa hati ya wito huyu mdaiwa aje aeleze mahakamani kwa nini asikamatwe na kutiwa kizuizini kama mfungwa wa madai kwa kutokulipa hizi fedha.
Sawa sawa.
Mahakama ikimsikiliza na kujiridhisha kwamba hana sababu ya kimsingi ya kutokupelekwa gerezani, itaamuru apelekwe gerezani. Lakini kabla ya kupelekwa gerezani, mdaiwa atapaswa kufahamu, mdai atapaswa kufahamu gharama za kumtunza huyu mtu kule gerezani ni za kwake. Huyu hatunzwi kule gerezani kwa gharama za serikali, ni gharama za mdai,
Sawa sawa. Sawa, tutaendelea hapo kama ni gharama za mdai. Mtazamaji, karibu sana hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki katika Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tuko hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la kanuni na taratibu za uwekaji kizuizini mfungwa wa madai. Kumbuka na unayo nafasi kupiga simu hapa pale baadaye tukija kukuruhusu, lakini kwa sasa unaweza kupiga simu moja kwa moja katika ile call center kule ya mahakama. Muda huu tunavyozungumza, huenda una swali na kulingana na mada ambayo tunajadili hapa, lakini huenda una swali mara baada ya kumuona mheshimiwa hapa na ukapata nafasi ya kuuliza maswali. Lakini muda huu unaweza kuuliza maswali kupitia ile call center, kwa maana kwamba ukipiga simu kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Chukua hiyo namba hapo, piga simu. Unahitaji msaada kisheria, kuna changamoto ambazo unazipata sasa hivi mahakamani, huelewi nani ambaye anaweza kukupa wewe msaada, piga hiyo simu, msaada utaupata vizuri na utapewa maelekezo ya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Ametuambia hapa mheshimiwa kwamba mtu ambaye analipa gharama za matumizi kwa mfungo wa madai ni mdai mwenyewe, si ndio?
ni mdai mwenyewe
Mdai yule ambaye amepeleka kesi mahakamani, yeye ndo anatakiwa alipe gharama.
ndio za huyu mdaiwa kukaa gerezani.
Sasa sio kwamba tena atakuwa anapata hasara. Mimi nimekwenda pale kumpeleka huyu ambaye namtuhumu anilipe kiasi kadhaa cha fedha, si ndio? Lakini gharama zake za kukaa tena gerezani nizilipe mimi. Kutakuwa kuna maana hapo
Maana ipo, gharama hizi hazitapotea, zinaongeza kwenye deni lake.
eh? Zinaongezeka kwenye deni.
Hii kama ulikuwa unadaiwa milioni 100 kwa miezi 6 akatumia milioni 10 kukutunza gerezani, sasa unadaiwa milioni 110.
Na kwenye kutunza kuna husika vitu gani?
Okay. Sasa nimesema umeleta maombi mahakamani, mahakama imemsikiliza mdaiwa, ikajiridhisha hana sababu yoyote inayosababisha mahakama isiamuru yeye akawekwa kizuizini au akaamriwa kuwa mfungwa wa madai.
Ndio.
Sasa kabla mahakama haijaamuru aende kule gerezani, ni lazima kwanza ifahamu hali ya maisha ya huyu mtu mdaiwa. Ikishafahamu hali ya maisha ya mdaiwa, itapanga gharama kutokana na hali yake ya maisha. Kama ni mtu ambaye kwa hali yake ya maisha mlo wake kwa siku ulikuwa unafika 50,000, kwa hiyo itapanga gharama za huyu mtu kuishi gerezani kwa siku shilingi 50,000.
Ndio.
Ikishapanga hizo gharama itamjulisha mkuu wa gereza.
Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Elimo, gerezani kule kuna wafungwa wengi, si ndio?
Ndio, ndio.
Inamaanisha kama huyu mtu ni ana uwezo mkubwa sana, labda ni tajiri tu mkubwa hapa kwetu Tanzania, gharama zake hazitoenda sawa na wale wafungwa wenzake.
Ye kwanza zaidi ya malazi hashiriki kingine chochote cha wafungwa mle ndani.
Sasa gharama zake zinabidi ziende sawa na malazi.
Zitalipwa gereza kwa mkuu wa gereza,
Unazungumzia gharama za kula tu, za malazi.
za kula ataishi mle gerezani.
Za malazi ni mle gerezani, lakini kula, gharama zake za kula na kunywa zitalipwa na mdai, ataishi mle gerezani, na zitalipwa kwa mkuu wa gereza, ndiye atakayefanya huu utaratibu wa kuandaa, wa kuhakikisha gereza linaandaa chakula hicho cha huyu mtu.
Kwa hapa tunazungumzia kula tu, namna ya kula tu. Sawa sawa, ikibainika kwamba mara baada ya mfungwa kuwekwa kizuizini huku na wakati amewekwa kizuizini ili alipe fidia ya ile deni lake ambalo anadaiwa pale na yule mdai, baadaye akakata rufaa. Si inaruhusiwa kukata rufaa?
Aha.
Akakata rufaa na baadaye akaja kushinda kesi. Inakuwaje hapo?
Sasa mara nyingi sana wakati maombi haya ya kukaza hukumu yakiletwa mahakamani, kwanza wengi huyaleta baada ya ule muda wa kukata rufaa kuisha. Wengi huyaleta hivyo, na kama wanaoleta ndani ya ule muda wa rufaa na ombi likafika mahakamani, kwanza ile rufaa sio kizuizi cha kuendelea na utekelezaji wa kukaza hukumu,
Ndio. Mheshimiwa, ukisema kukaza hukumu unamaanisha nini?
ni kutekeleza ile amri ya kulipa.
Sawa.
Kama umeamriwa lipa milioni 10 na ukanyamaza kimya hukulipa, kukaza hukumu maana yake anakuja kuomba utekelezaji wa ile amri, ile hukumu, kwamba sasa huyu bwana analazimishwa alipe milioni 10.
Hata kama rufaa amekata rufaa.
Sasa kama kuna rufaa na yule amri ya utekelezaji imeshaletwa mahakamani, au maombi ya utekelezaji yameletwa mahakamani, anachopaswa kufanya mdaiwa ambaye amekata rufaa ni kuleta maombi maalum ya kuomba shauri hili la utekelezaji lisimame mpaka rufaa ikamilike. Na hili maombi haya anaweza kuleta kwenye mahakama ile inayotekeleza ama mahakama inayosikiliza rufaa. Kwa mfano, kama amri mahakama inayotekeleza ni mahakama ya wilaya, maana yake huyu mtu rufaa yake anapaswa kupeleka mahakama kuu. Sasa akiipeleka rufaa yake mahakama kuu, anaweza kuomba mahakama kuu itoe amri ya kusitisha ukazaji hukumu kwenye mahakama ya wilaya ya shauri hili alilokatia rufaa mpaka rufaa ikamilike.
Okay.
Ama anaweza kwenda kwenye mahakama ile ya wilaya inayotekeleza hukumu akaiomba mahakama ya wilaya isitishe kutekeleza hukumu mpaka rufaa ikamilike. Yako masharti na matakwa ya sheria yamewekwa kwenye maombi hayo.
Wakati hukumu inasitishwa, huyu mtuhumiwa anakuwepo wapi?
Anakuwa huru. Hapa bado hajaamuriwa kwenda gerezani.
Lakini hukumu ilishakuwepo.
Hukumu ilishakuwepo.
Anakuwaje huru?
Okay. Sasa naomba tutofautishe vitu viwili.
Ndio.
Kuna hukumu iliyoamuru X amlipe Y milioni 20.
Ndio.
X hajalipa. Y anarudi mahakamani kuomba mahakama sasa imsaidie kumlazimisha X alipe zile milioni 20.
Ndio. Wakati X pia anataka kukata rufaa.
Sasa kama X anataka kukata rufaa, zipo taratibu za kisheria, hatua zake anazopaswa kuchukua kukata rufaa.
Na si umesema kukata kwake rufaa kuzuie kulipa deni la mtu.
Hakuzuie kulipa deni, kwa sababu hukumu hii ya mahakama ya chini bado inasimama mpaka itakapopinduliwa na mahakama ya juu. Sasa ili aweze kuzuia yeye asikamatwe kwa sababu ana rufaa, ni lazima alete ombi la kusitisha utekelezaji wa hii hukumu. Sababu hukumu ilishasema lipa milioni 20, na huku mahakama imeshaombwa kukaza au kusimamia utekelezaji wa ile amri ya kulipa milioni 20. Sasa ili mahakama isitishe utekelezaji hapa, ni lazima yeye alete maombi mahakama hii inayotekeleza au mahakama itakayosikiliza rufaa yake, na awe ameshaipeleka hii rufaa mahakamani, sio kusudio la kukata rufaa, la kupeleka rufaa. Yaani rufaa yake iwepo mahakamani. Halafu aombe sasa mahakama kwamba kwa sababu tayari nina rufaa hii hapa mahakamani, ninaomba huu utekelezaji usitishwe kwanza. Hapa bado amri yeye kukaa magereza itakuwa haijatoka. Nafikiri hapo tumeelewana. Amri ya kukaa yeye kukaa magereza itakuwa haijatoka.
Haijatoka. Sawa sawa.
Kwa hiyo mahakama hii inayotekeleza au ile inayosikiliza rufaa inaweza ikatoa hiyo amri ya kusema sasa, kwa sababu kuna rufaa na kwa sababu matokeo ya rufaa yanaweza akawa vinginevyo au yalivyo hayo hiyo hukumu, tusitishe kwanza utekelezaji, rufaa isikilizwe.
Sawa sawa. Wakati haya yote yanaendelea na huyu mdaiwa anatakiwa kulipa deni kwa mujibu wa ile hukumu, na pale pale na yeye kaenda katika juu mahakama ya juu kukata rufaa, na rufaa yake labda inataka kukubalika kule.
Na yeye hajaweka kizuizi cha ile deni lake kwamba lisitishwe kwanza mpaka rufaa isikilizwe, akalipa na baadaye rufaa ikaenda kusikilizwa kule ikaonekana kwamba hana hatia, anaweza akamlipisha mara mbili yule mdai, yule mtuhumiwa?
Hapana. Hapana, kumlipisha mara mbili hapana.
Si amemsumbua, amemzalilisha?
Hukumu ya mwanzo ilikuwa sahihi mpaka ilipotenguliwa.
Kwa hiyo kama alitenguliwa, maanake haikuwa sahihi, mheshimiwa.
Hapana, kutenguliwa kwa hukumu hakumaanishi tu haikuwa sahihi. Inawezekana kuna taratibu tu za kisheria. Hatuwezi kusema kwamba hukumu fulani haikuwa sahihi kwa sababu mahakama ilishaamuru.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa mahakama ilishatoa hukumu hii, mahakama ya juu inatoa maoni yake na kusema kwa maoni yake inaona hukumu ule, uamuzi ule utenguliwe. Sasa uamuzi ule unapotenguliwa ni kwamba amri ya mahakama ile ya juu ndio inayofuatwa sasa. Lakini haimaanishi sasa huku chini kwamba huyu mtu analipishwa kwa sababu maamuzi yalitolewa kwa faida yake, halafu huku yametolewa kwa faida ya upande wa pili. Hapana.
Kuna zile kanuni za uwekaji kizuizini.
Kanuni za uwekaji kizuizini ndizo nilizokuwa naeleza sasa kwamba lazima maombi ya huyu mtu mdaiwa akamatwe na kuwekwa kizuizini yawe yamefikishwa mahakamani.
Ndio. Ndio.
Mahakama inapopokea maombi ni lazima imuite mdaiwa kueleza kwa nini asitiwe kizuizini. Na akishaeleza, mahakama ikiona hana sababu ya kimsingi ya kwa nini asitiwe kizuizini na ikaridhika kwamba mdai ameithibitishia mahakama huyu ana uwezo wa kulipa, na sababu ya kulipa ni ile hukumu, uwezo wa kulipa anao, ila kwa sababu ya nia ovu hataki kulipa, basi itamwamuru mdai alipe zile fedha za kumtunza kizuizini kwa kiwango ambacho mahakama itatamka na itampeleka kizuizini.
Sawa sawa. Ushahidi umewasilishwa na kwamba huyu mtu ana uwezo wa kulipa, ila kwa sababu ya nia ovu ya kutotaka kulipa ni anakaidi tu, lakini ushahidi unaletwa vile. Mahakama inachukua ule ushahidi na inakuja kubaini kwamba zile mali kweli si za kwake, amepewa tu asimamie. Inakuwaje pale?
Mwenye jukumu la kusema ana uwezo wa kulipa ila hataki ni mdai. Jukumu la mdaiwa ni kusema sina uwezo,
Mahakama kazi yake hapo.
kwamba uwezo huu unaosemwa sio wa kwangu. Sasa mahakama itachambua ushahidi wa pande zote mbili, halafu itaamuru. Ikiona kweli ni kwamba sio kwamba ana uwezo wa kulipa na amekaidi, basi itasema huyu ameshindwa kuthibitisha nia ovu ya huyu mdaiwa, kwa hiyo mahakama haitaamuru aende kizuizini, kwa sababu lazima mahakama iridhike kwamba kuna nia ovu.
Ndio. Sasa nazungumzia mahakama imeshaamua kwamba huyo haendi kizuizini kwa sababu hana uwezo kweli wa kulipa. Analipaje sasa?
Sasa hapa kuna vitu viwili tutenganishe.
Ndio.
Wakati unapeleka maombi ya kusema X apelekwe kizuizini kwa sababu ana uwezo wa kulipa na hataki kunilipa deni langu, ana nia ovu, lazima uthibitishe kwamba ana nia ovu.
Ndio.
Kwa nini unasema ana uwezo wa kulipa?
Ndio.
Utasema kwa mfano, mpaka siku hukumu ya kesi hii inatoka, X alikuwa na share kwenye kampuni Y za bilioni 2, lakini amefanya haraka kuzihamisha zile share kwenda kwa watu wengine ili zisiwe za kwake, akwepe kunilipa deni langu. Alikuwa na mabasi 20, amehamisha umiliki yote baada ya hukumu hii tu kutoka, ili zisikamatwe, mabasi yale yasikamatwe, yanilipe fedha zangu. Na alikuwa na fedha benki bilioni 1, amezihamisha, amechukua cash ili tu mimi azisikutwe kule benki hizo fedha na mahakama anilipe deni langu. Kwa hiyo uwezo anao, ila amefanya uovu huo na ni dhamiri yake ni ili tu asinilipe kutekeleza amri ya mahakama.
Sawa sawa.
Mahakama ikiridhika hayo, itamwamuru apelekwe kizuizini mpaka alipe hizo fedha.
Sasa mimi mheshimiwa, nimekuelewa katika utaratibu ambao umeueleza. Mimi swali langu ni kwamba mahakama ikibaini kweli huyu mtu hana uwezo na kweli ikawa hana uwezo kulipa lile deni.
Sasa ili mahakama iseme huna uwezo, ili mahakama iseme huna uwezo, ni jukumu la mdaiwa kuenda mahakamani kuleta maombi mengine, si haya ya mahakama imtamke kwamba yeye ni fukara.
Ndio. Ndio. Mahakama ikitamka hivyo.
Ikitamka hivyo, basi mdai atatakiwa, mahakama itamwelekeza asubiri mpaka huyu apate uwezo wa kumlipa. Haiwezi kumpeleka kizuizini.
Itatakiwa asubiri mpaka apate uwezo wa kumlipa.
Yes. Kwa sababu hii ni sawa na kwa mfano kwa level ya makampuni, pale ambapo unaambiwa kampuni limetangazwa kuwa ni bankrupt, limefilisika. Sasa kawaida kampuni ikifilisika, mahakama ikishatangaza kampuni imefilisika, inaondoka kwenye yale majukumu ya kampuni.
Ndio.
Kwa hiyo haina tena uwezo wa kama kampuni kusimama kama kampuni.
Kwa hiyo na mtu binafsi anaweza kwenda kuomba mahakama imtamke kwamba yeye ni fukara, hana tena uwezo aliokuwa nao awali wa kiuchumi.
Sawa sawa.
Mahakama ikimtamka hivyo, lile tamko la mahakama ambayo itakuwa ni amri ya mahakama ndio atakalopeleka sasa huku kwenye utekelezaji wa kuiambia mahakama, huyu bwana anasema hivi, lakini mimi sina uwezo. Mahakama ilishanideclare mimi ni fukara, ilishanitamka mimi ni fukara.
Sawa sawa, mtazamaji karibu sana. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka una nafasi kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia ni ITV Tanzania. Mahakama kishamtangaza yule mdaiwa, yule mtuhumiwa kwamba yeye ni fukara, ni itabidi yule ambaye ni mdai asubiri mpaka pale ambapo atakuwa na uwezo, aidha ni kampuni alkadhalika.
Asubiri apate uwezo. Yes.
Tubaki kwa huyu mtu binafsi, kwenye kampuni huku naona ni kesi nyingine, tutarudi kuja kuzungumzia kwenye kampuni.
Sawa.
Kuna muda ambao utatolewa mpaka labda miezi 6, mwaka, maana mpaka nipate uwezo ni lini?
Kwa kawaida mahakama inapotoa hukumu na tuzo kwenye kesi ya madai, mdai ana miaka 12 ya siku yote kwenda mahakamani kuomba utekelezaji wa hukumu yake.
Miaka 12.
12. Hapo katikati ana siku yote anaweza kwenda mahakamani kuomba utekelezaji wa hukumu yake.
Akifariki sasa inakuwaje?
Warithi wake, wasimamizi wa mirathi wana haki hiyo, ndio wanarithi hilo deni.
Wanarithi ile deni.
Na hata mdaiwa akifariki, warithi wake wanarithi hilo deni.
Sasa miaka 12 ikipita?
Miaka 12 ikipita sasa huwezi tena kwenda mahakamani kawaida kusema kwamba nataka sasa kutekeleza hukumu ile iliyoamriwa miaka 12 iliyopita. Labda ufuate tena taratibu za kueleza kwa nini unafikiri uongezewe muda baada ya kuisha miaka 12, ambayo ni ngumu sana kuiambia mahakama miaka 12 ulikuwa wapi tangu umepewa tuzo na mahakama hujatekeleza.
Kuna watu wa sasa hivi mahakamani wametambuliwa ni mafukara na wamepewa nafasi ya hiyo miaka 12 kulipa, na kuna watu katika hiyo ndani ya miaka 12 walishawahi kulipa hayo madeni.
Labda naomba nieleweke hivi, miaka 12 sio ya mtu aliyetamkwa kuwa ni fukara kulipa.
Ndio. Ndio.
Miaka 12 inayozungumzia hapa, hukumu ya mahakama ikitoka leo ikaamuru Y amlipe X milioni 100,
Ndio.
kuanzia leo mpaka baada ya miaka 12, siku yoyote mdai anaweza kwenda mahakamani kuomba kukaza hukumu.
Sasa mimi nataka tumzungumzie fukara, mheshimiwa.
Sasa huyu fukara hakuna ukomo wa lini atapata uwezo. Lakini nilichosema, matumaini yaliyopo kwa mdai ni kwamba kuanzia siku hii huyu mtu anatamkwa na mahakama kwamba ni fukara, bado ndani ya miaka ile 12 ana uwezo wa kurudi mahakamani siku yote akimwona amepata uwezo wa kudai kwamba sasa amepata uwezo, ana mali 1 2 3, tunaomba hizi mali zikamatwe sasa aje ailipe deni langu.
Okay. Sawa sawa. Naona kama kuna changamoto ya watu hapo kutaka kujichukulia faida.
Si nyepesi kama unavyofikiri, kwa sababu mahakama ndio inapaswa kukutangaza wewe ni fukara, na ili mahakama ikutangaze wewe ni fukara ni lazima upeleke maombi hayo mahakamani na uithibitishie mahakama kwamba sasa wewe ni fukara kutoka kwenye ngazi ipi ya uchumi uliokuwepo na sababu zilizokupelekea ufukara wako ni zipi.
Kweli? Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo bado ni jambo ambalo mahakama lazima ichambue ushahidi, ijiridhishe, ndio itamke. Hauwezi kujitamka wewe mwenyewe kwamba mimi ni fukara.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo nitakaje kufahamu hapa katika hii miaka 12 ya huyu ambaye anapewa muda wa kulipa. Kuna pande mbili, ya huyu ambaye anapewa muda wa kulipa, ambaye ana uwezo wa kulipa, sina pia miaka 12 umesema eh? Inategemea na kiasi cha ambacho inabidi alipe. Kama ni bilioni, mabilioni ya shilingi miaka 12, kama ni pesa kidogo labda kama ni milioni 3, miaka 12 sio mengi sana ama kidogo sana. Utakuja kwenye jibu, nitaomba tuliandike hapo ili baadaye uje kulikumbuka.
Sawa.
Mtazamaji, hii ni ITV Tanzania Super Band Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa, Sema na Mahakama ya Tanzania ndio tupo hewani kwa sasa hapa tukijadili na kuchambua kuhusiana na kile ambacho tunajadili kuhusiana na swala zima la kanuni na taratibu za uwekwaji kizuizini mfungwa wa madai. Hilo ndo ambalo tunalo hapa katika leo Sema na Mahakama ya Tanzania. Tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, utakutana na mada yetu pale na atakuja kupita vizuri kusoma ule ujumbe wako ili tuende pamoja kabisa na wewe ambao unitazama ITV kwa sasa popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na zaidi ya magari 300 ya mizigo ya kwama mpaka wa Tanzania na Kenya Namanga kwa zaidi ya wiki. Mashirika yasiyo ya kiserikali yatakiwa kufuata taratibu za nchi. Na katika michezo, mshindi wa mapigano mseto ataja siri ya mafanikio yake kimataifa. Na mtazamaji, kwa habari hizi na nyingine nyingi usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Asante.
Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni ITV Tanzania Super Brand Afrika Mashariki. Unatazama kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kuenda popote pale ambapo unatufuatilia pia kupitia Facebook account yetu kwa jina la ITV Tanzania, YouTube account yetu kwa jina hilo hilo la ITV Tanzania. Unatazama matangazo haya mubashara kabisa, nami ni Abdullah Kurwa, niko hapa na Mheshimiwa Elimo Massawe ambaye yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania na atajibu maswali yako yote ambayo pengine sasa hivi unajiuliza sana, hili limekaaje, hili vipi, kuna kitu kinanisumbua kuhusiana na hilo ambalo limewekwa huko. Mimi nilitamka ni fukara, labda bado nikadaiwa vizuri tu, labda pengine ishakukuta katika hali hiyo, basi piga simu hapa kupitia 0767444701, 0767444701. Ukitazama hapa chini utaona namba pale na utaipiga hiyo namba na nitapokea simu yako ili tuende vizuri kabisa na wewe ambaye unaitazama ITV. Piga simu studio kupitia 0767444701 kwenye skrini yako hapo, basi utajionea vizuri tu katika kile ambacho nimekuambia upige hapa na yale maswali ambayo pengine unayo. Mheshimiwa Elimo Massawe, naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu, tulikuwa tumebakia hapa katika upande wa hii miaka 12.
Okay.
Hii miaka 12 nataka unieleweshe tena, kwa maana ya kwamba ili pia mtazamaji wetu aelewe vizuri. Katika ule muda wa miaka 12, mdai ndo anaruhusiwa kuja muda wote ndani ya miaka 12 ama mdaiwa ndo anaruhusiwa kulipa ndani ya miaka 12?
Katika miaka 12 tangu siku imetoka hukumu ya mahakama iliyompa tuzo mdai, mdai ana uhuru wa siku yoyote ndani ya miaka hii 12 kuja mahakamani kuomba ukazaji wa hukumu.
Ndio.
Nikisema ukazaji, ina maana anakuja kuomba utekelezaji wa ile hukumu aliyopewa.
Sawa sawa.
Mdaiwa yeye anapaswa kuanzia siku ile mahakama ilipoamuru alipe. Anapokataa kulipa kuanzia siku ile, atakapokuja sasa mdai kuomba mahakama itekeleze ule uamuzi sasa, ndipo hapo mahakama itatumia nguvu ya sheria kumlazimisha.
Tutaendelea hapo. Mheshimiwa Naalim kutoka Arusha, karibu sana hapa ITV.
Naam, halo.
Na kupata vizuri Naalim, karibu sana.
Bwana, swali langu linasema kwamba
Ndio.
naam. Mimi swali langu linasema kwamba nimefanya kazi mahali miezi 6, lakini kubaliana ilikuwa kila mwezi nilipwe. Sasa hivi nampata mwajiri wangu anipe hela, ananiambia hela hakuna. Nimejaribu kufuatilia katika vyombo vya sheria kama vile polisi na kwa mtendaji, lakini bado nakuta haki yangu haipatikani. Ameniambia wengine wameshaacha kazi, lakini wakiacha kazi hawapewi hela yao.
Na unafanya kazi gani?
Naam,
Kazi yako ni kazi gani hiyo kwenye kampuni?
kazi yangu mimi ni mlinzi shuleni.
Mlinzi.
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 Mlinzi, mlinzi, mlinzi.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sawa, una swali lingine mheshimiwa kwake?
Nimeshafanya kazi miezi 6, lakini tangu nimeanza kazi sijapewa hata shilingi 100.
Ulikuwa na mkataba wa kazi? Kaka?
Alinichukua tu kama kibarua.
Alikuchukua tu kama kibarua, hamkuandikishana mkataba, lakini kuna makubaliano ambayo mlikubaliana.
Alinichukua kama kibarua, barua yake kwa kuniajiri bado mpaka sasa hivi.
Okay, asante sana. Ni Arusha umesema?
Ndio, ndio.
Arusha maeneo gani?
Arusha Usariva.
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 Okay, asante sana. Una swali jingine?
Ndio, ndio. Hapana, swali langu ni hilo tu.
Basi nikushukuru sana, asante sana.
Nataka kupata haki yangu.
Asante sana mtazamaji wa ITV, ukiwa umepiga simu basi nikuombe sana upunguze sauti ile ya runinga yako. Ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako, ama kama una watu wanaitazama sasa hivi Sema na Mahakama Tanzania, wapishe wewe toka nje, piga simu alafu baadaye rejea ndani na utakuwa tumesikizana vizuri kabisa. Tofauti na hapo tutakuwa tunasikiliziana, itakuwa sio vizuri sana, na pengine tusisikilize swali lako vizuri. Kwa hiyo piga simu hapa, lakini ukiwa unapiga simu kaa mbali na TV yako, na mambo mengine tutakuwa tunaelekezana vizuri tu hapa kuhusiana na kile ambacho unakiuliza. Kumbuka nambari ya kupiga simu ni kupitia 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa katika ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo tukijadili kuhusiana na swala zima la kanuni na taratibu za uwekwaji kizuizini mfungwa wa madai. Tunazipitia zile kanuni pamoja na taratibu za uwekwaji kizuizini kwa mfungwa huyo wa madai, na tuko na Mheshimiwa Elimo Massawe ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu Masijala Kuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kabla sijakwenda kufafanua swali la ndugu yangu pale, kuna uliongelea vitu viwili, kwa mtu binafsi lakini na kwa kampuni. Nataka tufafanue la kampuni ili ukienda kule tuende vizuri kwa mtazamaji wetu pale.
Asante.
Kampuni imesema ikifilisika, na ikiwa wakati imefilisika wakati huo huo inadaiwa labda na wafanyakazi na makampuni menzake, ikitangazwa kufilisika na mahakama na yenyewe inakuwa mpaka pale itakapopata hela ndio itaweza kuwalipa wale watu, ama utaratibu ukoje kwa upande wako?
Kwa kesi ya kampuni ni tofauti, pamoja na kwamba sio mada yetu hii sana, kwa sababu kampuni wala viongozi wa kampuni hawawezi kupelekwa kuwa wafungwa wa madai.
Sawa, kwa sababu inasimama pale kampuni.
Ehe. Lakini sasa kampuni inapotangazwa kufilisika kawaida lazima itangazwe na mahakama. Na mahakama inapotangaza kampuni kufilisika inamteua mfilisi.
Mfilisi.
Yes.
Mfilisi ambaye ni nani?
Mfilisi anateuliwa na mahakama.
Unakuwa ni mfanyakazi wa mahakama.
Mahakama itamteua mtu ambaye itamwamuru asimamie sasa kufilisika kwa ile kampuni.
Ndio.
Miongoni mwa majukumu yake ya awali ni kutumia mali zilizobaki za kampuni kulipa madeni ya wadeni wote walioko kwenye kampuni. Kwa hiyo kama kampuni ilikuwa ina real properties, ina mali zake maeneo mbalimbali, zitauzwa ili kulipa wale wadeni.
Inabidi ziuzwe.
Na ndio sababu nimekuambia mchakato huu wa kuitangaza kampuni kufilisika au mtu kwamba ni amefilisika sio tukio, ni mchakato ambao mahakama lazima ifuate taratibu mbalimbali, ikiwemo kusikiliza watu mbalimbali wakiwemo wadeni, ili kupata ushahidi kwamba kweli huyu mtu amefilisika na si kwamba anataka kutangazwa kama amefilisika kwa ajili ya kukwepa wajibu fulani alionao kisheria.
Sasa sema mheshimiwa Elimo, hapo kuna kitu ambacho kipo katika kufilisika kwa mtu ama mtu kuwa fukara. Sawa tu, hii kampuni nimekula vizuri. Turejee katika mada yetu hapa. Kuna watu wengine katika maisha yao kila siku tu mali zao hawajaweka majina yao. Mweka sijui Daudi ndugu yake, mtoto wa baba mdogo, mweka sijui nani. Yaani ukienda kutazama kwenye zile mali umuoni yeye, yani umuoni mheshimiwa Elimo pale. Lakini yeye ndo boss, lakini wamekubaliana tu wenyewe ambavyo wanajua.
Sasa mara nyingi
Inakuwaje hivyo?
kitu cha kwanza kitakachoisaidia mahakama ni asili ya deni. Hii kesi iliyofika mahakamani, chanzo cha madai ni nini? Chukulia mfano, chanzo cha madai ilikuwa ni biashara mmefanya pamoja na mmekuwa mkifanya pamoja hiyo biashara, mnafahamiana vizuri, halafu imefika mahali tu umempelekea mwenzako mzigo hajakulipa. Kwa hiyo kuna vitu vingi utaieleza mahakama hapa, itapata ushahidi wa kwamba pamoja na kwamba hatuzioni mali zake, lakini huyu mtu ana uwezo wa kiasi gani? Kwa sababu utamletea mahakama pia ushahidi kwamba mali ilikuwa ni ya milioni 100. Kwa kawaida inakuchukua siku ngapi hizi mali umeuza umemaliza, na umeagiza nyingine na umeagiza nyingine. Kwa hiyo kwa vyovyote, hata kama huna mali zinazoonekana, hii biashara ilikuwa inakupa faida ambayo itaipa mahakama sababu za kuamini wewe una uwezo, lakini hutaki kulipa kwa ujeuri wako. Kwa hiyo mahakama haidili na tukio, inadili na ule mchakato mzima. Chanzo cha hili deni ni nini?
Sawa sawa. Kwa tutarejea pale katika chanzo cha deni.
Hii ni tofauti sana na mtu ambaye yumkini amefuga tu mbwa wake kwa uzembe, akamwachia akamng'ata mtu barabarani, yule mtu akaja kumpeleka mahakamani kumdai fidia za hasara za kujitibu, hasara alizozipata kushindwa kwenda kazini na vingine. Mahakama ikaamuru huyu mtu amlipe kwa sababu ya uzembe wa kutokumfuga mbwa wake vizuri. Halafu huyu mtu anajulikanaga hapo kijijini tu, hata huyo mbwa mwenyewe amfungi kwa sababu hana hata chakula cha kumpa.
Sawa sawa.
Lakini hata yeye ili aseme ni fukara, lazima mahakama ndio imtamke.
Kwamba yeye ni fukara.
So kwamba mimi sina hela.
Hawezi kutamka mwenyewe mahakamani mimi ni fukara. Hapana. Lazima aende mahakamani aitamke mahakama na aipe ushahidi kwamba mimi nitamkwe ni fukara.
Sawa sawa.
Kwa sababu kile ni kitu pia kina madhara ya kisheria.
Sawa sawa.
Ukitamkwa fukara, maana yake wewe sasa kiuchumi huaminiki,
Wala ukopesheki.
hukopesheki tena. Kwa hiyo sio furaha sana kutamkwa fukara, ina mipaka yake kiuchumi.
Sawa sawa. Sawa, Kim, tutakwenda vizuri katika hilo, lakini tutapenda pia ujibu swali la mtazamaji kutokea Bunda. Karibu sana mtazamaji wetu. Hello.
Halo.
Habari za muda huu?
Nilikuwa nauliza hivi.
Jina lako ni nani ndugu yangu kutokea Bunda?
Naitwa Joshua Mjinga Kipodi.
Nani?
Nzuri.
Sikusikii vizuri ndugu yangu, toa sauti yako tukusikie.
Naitwa Joshua Mjinga Kipodi.
Joshua.
Joshua Mjinga Kipodi.
Joshua, karibu sana kutokea Bunda. Swali lako?
Nilikuwa nauliza hivi.
Ndio.
Kama mahakama imeamuru kwamba huyu mtuhumiwa aende kizuizini
Ndio.
na mimi nikawa sina uwezo wa kulipia gharama za mahitaji hayo, inakuwaje?
Kama wewe ndo mdai lakini pia huwezi kulipia gharama za yeye kufungwa kule, si ndio?
Inakuwaje sasa?
Inakuwaje swali lako? Swali lako jingine ni nini kama unalo?
Ilikuwa ni hilo tu.
Basi endelea kutazama ITV hapo utapata majibu vizuri tu.
Haya.
Shukrani sana. Kumbuka mtazamaji, na wewe una nafasi ya kupiga simu hapa kupitia nambari ya simu ya 0767 444 701. Safari hii tunapokea simu yako vizuri tu kupitia 0767 444 701. Mheshimiwa Lyimo, karibu sana kwenye haya maswali ya watazamaji. Kama labda tu kama hujamalizia pale, kama kuna kitu nataka kumalizia katika maelezo ya awali. Tulimaliza?
Tulimaliza.
Basi tuelekee katika maswali haya ya watazamaji. Karibu sana.
Labda nianze na Libu wa Arusha.
Ndio.
Anasema amefanya kazi miezi 9 kama mlinzi na hana mkataba, ni kibarua, lakini mwajiri wake hataki kumlipa.
Hana mkataba. Walikubaliana, ndio.
Sasa hapa lazima bwana Nalibu aende kwenye kupeleka malalamiko yake kwenye mabaraza ya kazi.
Mabaraza ya kazi.
Mabaraza ya kazi mkoani pale ilipo baraza la kazi, ndio.
Kwa mfano kwa maeneo ya Arusha pale mabaraza ya kazi mkoani. Mkoani ni tukisema mkoani.
Yaani pale Arusha aiulizie tu, ataonyesha ofisi za mabaraza ya kazi.
Okay.
Ehe, aende apeleke malalamiko yake haya. Mabaraza ya kazi itapima mgogoro wao huu, ikiona ana haki itaamuru alipwe nini. Kwa sasa hapa hatuwezi kumpa jibu kwa sababu hana tuzo yoyote. Mabaraza ya kazi yakiona ana haki ya kulipwa itampa tuzo, ambayo sasa kwenye mada yetu ya leo hizo tuzo, kukaza hukumu, kutekeleza huo uamuzi wa tuzo hizo, ndio tunachokizungumzia hapa leo. Kwa hiyo pale mwanzoni nilisema ili kutekeleza au kukaza hukumu lazima uwe na tuzo, lazima uwe na hukumu iliyotolewa na mahakama, na hiyo hukumu iwe imeamuru wewe ulipe kiasi gani.
Sawa sawa.
Sasa kwa bwana Nalibu, msikilizaji wetu mzuri huyu, yeye bado mtazamaji huyu bado kwa maelezo yake haya hajafika peleka malalamiko yake baraza la kazi.
Tazamaji wetu.
Aende akalieleze baraza la kazi kile alichotueleza na vingine ambavyo hajatueleza hapa kuhusiana na uhusiano wake na yeye na huyu mtu aliyekuwa akimlindia shule, kwamba alimpa kibarua cha kulinda shule kwa kipindi gani, na katika kibarua, hata kama ni kibarua, lazima walikuwa wamekubaliana kwa siku atalipwa shilingi ngapi ama kwa mwezi ni kiasi gani, na hajalipwa tangu lini.
Ndio. Hivi kutokuwa na mkataba ni changamoto?
Sasa ukisema kutokuwa na mkataba,
Maana kibarua tu haja.
tusiwachanganye wananchi kwamba kutokuwa na mkataba tunamaanisha nini, kwa sababu walishakubaliana hawa kwa maneno kwamba wewe utalinda uzio huu hapa, eneo hili hapa, utalinda hiki na hiki, na kwa siku nitakupa kiasi fulani.
Huo ni mkataba pia.
Huo ni mkataba.
Sawa sawa.
Sasa labda uniulize kutokuwa na mkataba wa kimaandishi ni tatizo?
Wa kimaandishi.
Si tatizo, isipokuwa kwa yale kwa baadhi ya mambo ambayo sheria imesema lazima uwepo mkataba wa kimaandishi. Lakini kama sheria haijasema, hata mkataba wa maneno ukithibitika mahakamani unapewa nguvu ya kisheria.
Ndugu yetu alisema nani, yule tajiri yake anasema hamtambui.
Sasa wakati anasema hamtambui, yeye aende kule kwenye baraza apeleke ushahidi kwamba yeye amelinda pale. Wako watu walimuona hata akilinda, wako watu wamerudisha getini pale kama mlinzi, wanaweza wakatoa ushahidi juu ya jambo lake. Sasa hii sio mada yetu ya leo, tusiingie sana huko.
Sawa sawa. Na nimwambie tu ndugu yetu ambaye kutoka Arusha, ndio.
Kwa hiyo yeye ninachoweza kumshauri ni vizuri akaenda kwenye mabaraza ya kazi akapeleka malalamiko yake kule, yataamua kwa kuzingatia ushahidi wa pande zote mbili.
Sawa. Na endapo utapata changamoto ndugu yangu kutokea Arusha, piga hii namba 0752 500 400. Kitokea kwenye hao mabaraza ya kazi huko kuna changamoto yeyote ile ukaipata, Hii simu 0752 500 400, waeleza kwamba umepata changamoto, ulielezwa uende katika mabaraza ya kazi na umepata changamoto 1 2 3, lakini nenda kwanza
Ama pia kupata ufafanuzi zaidi aendeje kwenye mabaraza, anaweza akapiga hiyo simu.
apige hiyo simu Sawa, kupitia 0752 500 400. Hapo utapata ufafanuzi mzuri kabisa na pengine kukutana na Mheshimiwa Elimo huko pia kwenye simu akakuelekeza vizuri zaidi. Karibu sana Mheshimiwa.
Bwana Joshua Obunda yeye anasema kwamba amekwenda mahakamani kuomba mtu awekwe kuwa mfungwa wa madai, awekwe kizuizini, lakini yeye kama mdai hana uwezo wa kulipa zile gharama.
Za kula pale.
Mahakama haitamwamuru huyu mtu aende kizuizini. Haitamwamuru. Sababu sharti la kwanza ili mahakama iamuru huyu mtu aende kizuizini.
Utaendelea hapo Mheshimiwa.
Aha.
Erasto kutokea Katavi, karibu sana. Erasto? Pole sana Erasto kutokea Katavi, lakini kumbuka mtazamaji wetu una nafasi ya kupiga simu kupitia 0767444701, 0767444701 ndio nambari sahihi kabisa ya kupiga simu hapa, lakini usisite pia vile vile kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kurasa yetu ya Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram ni ITV Tanzania. YouTube account yetu kwa jina hilo hilo la ITV Tanzania. Ukienda pale katika YouTube account yetu ambayo unatutazama mubashara kabisa, utakutana na sehemu ya kuweka maoni yako pale. Weka maoni yako kuhusiana na kipindi hiki vile vile, nasi tutapokea maswali pia kama unayo. Baadaye Mheshimiwa Elimu atayapitia pale, na ndio maana pia tunakusisitiza kama una maswali ambayo unayo na utapata nafasi, labda hujapata nafasi ya kupiga simu hapa, na nafasi pia kupiga simu moja kwa moja katika call center ya mahakama 0752 500 400. Lakini kwa sasa piga simu studio, muda tunao vizuri tu, 0767 0767 444 701, 0767 444 701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu ili tuende vizuri kabisa. Mheshimiwa Elimu, ulikuwa unazungumza hapo kuhusiana na endapo huyu mdai hatakuwa na hela, hatakuwa na pesa kumhudumia yule mdaiwa, mahakama haitamweka kizuizini.
Ndio. Nilisema sharti la kwanza ili mahakama iamuru ni lazima mdai akiri mahakamani na alipe fedha za kumtunza mdaiwa kizuizini kulingana na hali yake.
Ndio, kulingana na hali yake. Hapo pazito hapo.
Yes, kama alikuwa ana level ya juu ya maisha atatunzwa kwa mujibu wa level ile ya maisha alionayo. Na kama mdai hana uwezo huo, mahakama haiwezi kuamuru huyu mtu aende.
Mahakama zigharamia
Hapana, hapana, hapana. Hili ni jukumu la mdai, lakini fedha zote hizo atakazozilipa zinaongezeka kwenye deni.
zinakuwa mara mbili.
Kwa hiyo sio nafuu ya mdaiwa, ni kwamba mdaiwa hapa anaongeza gharama tu, anaongeza deni lake. Kama unadaiwa milioni 10 ikatumika milioni 2 kukutunza gerezani, sasa deni lako linakuwa milioni 12.
Sasa kwa nini mahakama msichukue hiyo? Si ni fursa?
Hapana, sio jukumu letu. Mahakama haifanyi biashara yoyote. Kwa hiyo jukumu ya mahakama ni kusimamia haki. Na mahakama, hata wale walioko magereza, mahakama haiwahudumii, wanahudumiwa na serikali.
Kwa maana nasema ichukue hiyo, sio kama tu kwamba mfanye biashara, lakini si ni kwamba atalipa, si atawalipa nyie mahakama ili
Hapana, hapana, hatuna jukumu hilo. Kwa sababu haya ni maombi yako mwenyewe, wewe ndio umeamua kwamba huyu mtu akae kizuizini, sio mahakama. Mahakama haiwezi kuamka asubuhi ikasema huyu kwa sababu hajalipa deni leo Dula atapelekwa kizuizini. Hapana, ni wewe mwenyewe umekuja ukaiambia mahakama, mimi huyu mtu kwa nia ovu hataki kunilipa deni langu, kwa hiyo mimi niko tayari apelekwe kizuizini. Utakachoulizwa ni kwamba je, una uwezo wa kumtunza kule kizuizini? Na mahakama itakaposikiliza maelezo ya kujua hali ya maisha ya huyu mtu itakwambia gharama. Je, sasa wewe ndio unatakiwa useme ndio nina uwezo wa gharama hizo, na unatakiwa ili aende kizuizini lazima ulipe gharama kwanza za mwezi wa kwanza wa yeye kuishi kizuizini, ndipo mahakama itoe amri ya kumpeleka huyu mtu kizuizini.
Lazima gharama zitangulie.
Lazima gharama zitangulie, na hizi gharama utakuwa unalipa kwa kila mwezi.
Kama mshahara hivi unampa mtu.
Kwa hiyo siku utakoma kulipa gharama na ndio siku atatoka.
Oh.
Huo ndio utaratibu wa sheria. Yaani kama unatakiwa mwezi huu wa 10 umelipa, mwezi wa 11 ukashindwa kuleta hela kwa wakati ambao mahakama imekwambia, siku hiyo hiyo ndio mahakama inapaswa kutoa amri ya kumwachia huyu mtu.
Aise.
Lakini pia huyu mtu akiwa kizuizini akatokea ameumwa, mkuu wa gereza anapaswa kuiarifu mahakama kwa mujibu wa sheria kwamba huyu mtu ni mgonjwa, na mahakama ikishamsikiliza mkuu wa gereza baada ya kumuita na mdai kumjulisha lile ombi la mkuu wa gereza kwamba huyu mtu ni mgonjwa, inapaswa kumwachia akatibiwe, akipona arudi gerezani.
Anatibiwa kwa gharama za
Ataachiwa aende akajitibu mwenyewe, akipona atarudishwa gerezani.
mwenyewe.
Ama akiwa kizuizini halafu fedha ile ikalipwa, siku hiyo hiyo fedha imelipwa, ataachiwa.
Okay.
Lakini fedha inayolipwa hapa ni ile aliyoamriwa kwenye hukumu na hii gharama iliyomtunza mpaka siku fedha inalipwa.
Hivi akisema hana pesa, maana huduma kubwa pale si ya chakula, malazi anapewa kule, ambayo kama fungo lingine ambayo katika zile jela, si ndio?
Sawa sawa.
Akasema mimi sina pesa, lakini nitaongea na watu najuana nao, wataweza kuleta chakula ambacho huyu mtu anakihitaji.
Hapana, jukumu la chakula anakula nini ni la mkuu wa gereza. Ni la mkuu wa gereza.
Sema kama sheria imembana sana huyu mdai.
Ni kwa sababu sasa tukimruhusu kila mtu amletee chakula tunaweza tukaingiza madhara mengine.
Alafu kwa sababu ni mdai tena amletee chakula.
Tunaweza kuingiza, sheria haikutaka hilo jambo. Imesema fedha hizi zitalipwa kwa mkuu wa gereza, ndiye atakayemhudumia kwa kiwango na maelekezo ambayo mahakama imetoa. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kulipa hizi fedha mahakama itakazokuamuru ulipe ili huyu mtu atunzike magereza, mahakama haipaswi kutoa amri ya huyu mtu kukaa magereza. Na kiwango cha atunzweje kule magereza si wewe unaamua, ni mahakama. Na mahakama inaamua kwa kuzingatia hali ya maisha ya mdaiwa.
Kwa hiyo anachagua chakula anakula nini yeye?
Yes. Sio tu kuchagua anakula nini. Huwezi ukachagua kitu ambacho wewe mtaani ulikuwa uli.
Sasa mtajuaje kama mtaani kwa siri?
Lazima sasa haya ndio, na hapo ndipo jukumu la kimahakama linakotokea kwamba mahakama lazima isikilize pande zote mbili. Ikisikiliza pande zote mbili, ina mambo mengi ambayo mahakama inapata uhalisia wa mtu. Kwa sababu katika kusikiliza lazima ielekezwe kwamba nileteni ushahidi sasa juu ya hali ya maisha ya Dula akiwa mtaani.
Nani saa ingine anajua maisha yetu bana akitokea mtaani mheshimiwa? Yaani mimi leo mtu atajua nimekula nini.
Dula huishi peke yako.
Sawa, lakini unajua nini?
Hapa studio wanajua kabisa Dula lunch huwa inakuwaje kama studio haitoi lunch.
Kuna watu hatujui.
Sasa hayo yote ni jukumu la wewe kusema unakula nini, uiridhishe mahakama. Sasa wakati mwingine unaweza ukakieleza kiwango alafu ukabaki kuishangaza mahakama, mbona ulipi deni?
Ukiachilia mbali huyu mdai kushindwa kulipa gharama itasababisha huyu mdaiwa kuachiliwa endapo atakuwa ameomba awekwe kizuizini, si ndio? Akiwa hana uwezo kulipa. Kitu gani kingine ambacho inaweza kusababisha huyu mfungwa wa madai anaweza kuachiliwa huru?
Sababu ya kwanza nilieleza awali kwamba wewe mdai lazima uithibitishie mahakama kwamba huyu mtu ana uwezo wa kulipa, ila kwa sababu ya nia ovu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uthibitishe nia ovu mahakamani, hataki kulipa.
Ndio.
Hiyo ndio sababu ya kwanza mahakama isiporidhika kwamba huyu mtu ana nia ovu, haitaamuru aende kizuizini. Kwa nini? Kuomba amri ya kukamatwa na kuwekwa kizuizini mdaiwa ni hatua ya mwisho kabisa, kwamba namna zingine zote zimeshindikana. Kwa sababu ziko namna nyingine nyingi. Kwa mfano, kama huyu mtu ni mwajiriwa, una uwezo wa kuomba mahakama ikamate mshahara wake. Kila mwezi ukatwe mshahara wake ulipe deni lako. Kama sivyo, kama ni mfanyabiashara, una uwezo wa kuiomba mahakama ikamate akaunti yake ya benki, itoe kiasi cha fedha unachodai wewe ulipwe. La sivyo, kama ana mali zake zingine, una uwezo wa kuiomba mahakama ikamate hizo mali, ama ana share mahali popote, unaweza kuiomba mahakama. Sasa kama vyote hivi vimeshindikana kabisa, ndio unaruhusiwa kwenda mahakamani kusema hizi mbinu nyingine zote zimeshindikana, hakuna namna nyingine yoyote ya utekelezaji inawezekana kwa mtu huyu isipokuwa kumweka kizuizini, kwa sababu ana uwezo, lakini kwa sababu ya nia ovu. Kwa Kiingereza wanasema because of bad faith, kwa sababu ya nia ovu hataki kulipa. Si tu hajalipa, lazima ueleze ana nia ovu, hataki kulipa. Hiyo ni sababu ya kwanza inaweza kusababisha mahakama isimpeleke kizuizini.
Sawa sawa.
Ya pili ni hiyo kwamba amelipa. Kwa sababu nimekuambia ukipeleka maombi ya kusema mahakama huyu mtu akamatwe na kuwekwa kizuizini, sasa mahakama itamuita aeleze kwa nini asiwekwe kizuizini. Sasa siku ambayo unasema kwa nini anakuja kusema kwa nini asiwekwe kizuizini, anakuja na mkoba una fedha. Akilipa basi ile swala limeishia hapo, hakuna kesi.
Hamna kesi.
Ama sababu ya tatu ndio hiyo kwamba anakuja na amri ya mahakama inayomtangaza kwamba yeye ni fukara. Mahakama haitampeleka kizuizini.
Sawa sawa. Mheshimiwa, iliyo changamoto au utaratibu wa uwekwaji kizuizini kwa mfungwa wa madai, huu utaratibu mzima, kanuni, sheria na hizo vitu ambavyo vyote umevizungumzia, changamoto yake ni nini?
Kwa sasa labda iwepo changamoto ya kutokufuatwa kwa sheria.
Kwa sababu sheria iko vizuri na inaeleza taratibu moja baada ya nyingine.
Sheria inawezekana haifuatwi.
Tatizo, changamoto nyingine kubwa ninaiona ni ya uelewa wa wateja wetu, kwamba si tu unapoamua mtu awekwe kizuizini anawekwa, ni lazima taratibu za kisheria zizingatiwe. Kwa sababu kuna watu wanasema mimi kwanza huyu nataka nimfundishe adabu, nataka awekwe kwanza kizuizini, hata kama kuna uwezekano wa mali zake zikakamatwa. Yeye anataka tu kwanza huyu dula huyu akae kwanza magereza ajue na mimi sio kwamba namdai na shida na hela, namweka magereza.
Kuna watu wanafanya hivyo mheshimiwa.
Kuna watu huwa wanapenda hivyo, lakini sasa ukifika mahakamani, kwa sababu mahakama lazima izingatie sheria, hicho kitakuwa kikwazo chako.
Kuna kizuizi kingine hapa kabla ya kwenda mahakamani. Polisi hapa.
Mfungwa wa madai hapelekwi polisi, anakwenda mahakamani, mahakama ndio inaamuru aende magereza.
Anaenda moja kwa moja mahakamani.
Na ndio sababu hata kwenye vituo vyetu vya polisi ukienda ukisema huyu bwana tumefanya naye biashara hajanilipa, watakwambia hiyo ni kesi ya madai, nenda mahakamani. Kwa sababu vituo vya polisi havidili na mashauri ya madai.
Sawa. Kwa mara baada ya kutambua hizo changamoto za watu kuelewa na nini, ni kitu gani sasa hivi mnakifanya mahakama? Ukiachilia mbali kipindi kama hivi kuja kuelimisha hapa, mnaelimisha pia wale watu pale pale katika mahakama kesi wakati zinaendelea?
Cha kwanza, anapofika mahakamani elimu hizi zipo. Kwa sababu pale mahakamani anaweza akaja mtu mmoja ambaye ndo anataka sasa mtu apelekwe kizuizini, lazima apewe elimu ya kutosha aelewe, ili yale maelekezo atakayopewa na mahakama yakayatekeleze.
Ndio.
Lakini njia nyingine kubwa ni hii ya kuzungumza na Watanzania wote kupitia vipindi hivi vya television.
Ndio.
Lengo letu kubwa kuja hapa ni ili Watanzania waelewe, wanapokwenda mahakamani wajue kwa nini baadhi ya majibu huwa wanapewa, kwamba si tu hili linatekelezwa kwa matakwa ya mtu, ila kwa matakwa ya sheria. Hili ndio kubwa sana ambalo tunapenda Watanzania wote watuelewe, kwamba umwekaji wa watu kizuizini lazima ufanywe kwa mujibu wa sheria za nchi. Ziko mahakama ambazo zina mamlaka ya kumweka mtu kizuizini zenyewe kama mahakama ndizo zenye kuruhusiwa hivyo, ni mahakama za wilaya, mahakama kuu.
Zenyewe kama mahakama. Ambazo ni zipi?
Hilo linatakiwa lieleweke kwa wote.
Kwa hiyo hizo zinaweza kumweka mtu kizuizini kwa gharama zake zenyewe.
Hapana, yani ambapo unakuweza kupeleka haya maombi, labda nilizungumze kwa lugha hiyo.
Sawa. Okay, sawa.
Lakini la pili, si tu kwa sababu una uwezo wa kumlipia gharama za kukaa magereza basi atakwenda kizuizini. Lazima uithibitishie mahakama kwamba huyu mtu ana uwezo wa kulipa, lakini mali zake zingine zote amezificha kwa kiwango ambapo hazikamatiki, na amefanya hivyo kwa nia ovu ya kutokutaka kulipa deni. Hilo ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa.
Lakini la tatu, hata mahakama ikiridhika hawezi kukaa zaidi ya miezi 6 kizuizini.
Haiwezi kuwa mwaka.
Ikifika miezi 6 anapaswa aachiwe, hata kama una uwezo wa ziada wa kumtunza gerezani.
Sawa sawa. Haijalishi. Hiyo ndio sheria anasema hivyo.
Miezi 6 ni mwisho.
Sawa sawa. Mheshimiwa Lyimo Masawe, naibu msajili wa Mahakama Kuu Masjala 10, nakushukuru sana kwa kufika hapa na kulitazama hili vizuri kabisa, na wale ambao walikuwa hawatufahamu basi tumefahamu kuhusiana na taratibu za uwekwaji kizuizini kwa mfungwa wa madai. Tumefahamu pia kwamba mfungwa wa madai hapelekwi polisi, anapelekwa mahakamani.
Anapelekwa mahakamani na gerezani.
Una lipi la kumwambia mtazamaji wetu kwa uchache sana?
Kikubwa kwa watazamaji wetu, cha kwanza ni kwamba utekelezaji wa hukumu si lazima endapo mdaiwa kwa hiari yake amelipa deni aliloamriwa na mahakama.
La pili?
La pili, ni vizuri kila mmoja akazingatia sheria za nchi.
Sawa sawa.
Unapopewa amri ya mahakama itekeleze, haina sababu ulazimishwe.
Sawa.
Hili ni jambo la kimsingi, litakuepusha na mambo mengine yote haya na litakupa fursa na muda wa kwenda kushughulika na uchumi.
Mheshimiwa Lyimo, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kufika hapa na kuelezana katika hili zuri kabisa ambalo pengine wananchi wa Tanzania walikuwa hawafahamu kwa wingi kuhusiana na swala hili. Shukrani sana mtazamaji ambao tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Sema na Mahakama Tanzania. Unatupata mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina hilo la ITV Tanzania. Matangazo haya yanaruka huko. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha matangazo haya yanakufikia popote pale ulipo. Kwa niaba yao basi, mimi naitwa Abdullah Kurwa.